Eva Selemani, naishi Mchuka. Nilifanyiwa operesheni, kidonda kikawa kinasumbua, nilipotolewa nyuzi kidonda kikavimba. Nikamwita dokta akaja kuniangalia nyumbani, akasema kuna uzi ambao wamebakisha kidogo. Basi kile kidonda akasema inabidi uende ukapasuliwe ili wakamue ule uzi utoke. Nikasema tena nirudie operesheni kwa mara ya pili, naogopa. Nikampigia simu mama kwenye kipindi cha usiku, akaniombea akasema huo uvimbe utakauka. Nashukuru Mungu, hata mchungaji Isaka hakuwa nyuma na mimi, alikuwa pamoja na mimi kuanzia operesheni, alikuwa anakuja nyumbani kuniombea pamoja na mtoto wangu, kwa sababu sikujua kama nitatoka na mtoto, kwa sababu nilikuwa na matatizo ya moyo, ila niliombewaga hapa nilishapona na nimepata mtoto wa kiume anaitwa Isaka. Baada ya hapo, juzi nilikuwa nafua nje, kidonda hakijafunga vizuri. Nilipokuwa nafunga kwenye ule uvimbe, nilihisi kama maji yanatoka. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikachukua kioo nikajiangalia kwenye kidonda cha operesheni, nikaona kimepasuka, damu zinatoka. Na mtoto wangu wa kike nikamuita, nikaambia mwanangu, hebu angalia, damu zinatoka kwenye kidonda, afu kuna shimo kubwa. Akaniambia mama, mpigie baba simu ili uende hospitali. Nikasema sitaenda hospitali, ila nitaenda kanisani Jumamosi, wamesema kuna kipindi. Nashukuru Mungu, mchungaji alivyoniombea, nagusa hapa sisikii maumivu tena kwenye kile kidonda.
Ishara za waongo katika maisha ya mwanamke huyu ninazing'oa. Nami natamka ya kwamba kila kitu cha kichawi kwenye maisha yake kikomeshwe. Baba akawekwe huru kikamilifu. Amen. Huyu Mungu amemtoa mbali. Moyo wake ulikuwa unaota nini moyoni? Ulikuwa unaota nyama ndani kama manyoya. Inakuwa kama manyoya ndani, anachoma sindano kila mwezi. Lakini Bwana alimfungua hapa hapa. Ile shida hiyo ilishaisha. Kumbe sasa ndio akapata pia na mtoto sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tu kuna roho za kichawi zinafuatilia maisha yake, lakini Bwana amemfungua. Usimame katika Amen. Hautayaona.